Haujarogwa bali ni wewe umejiroga mwenyewe. Maana watu wengi tumekuwa tukilaumu ya kwamba wachawi, tunasema ya kwamba hii maisha yangu ngumu, ya kwamba kuna mtu labda aliniendea. Lakini nimekuja kueleza ya kwamba kumbuka yale maneno ambayo ulinena hapo mwanzo. Kuna mtu labda ulisema ya kwamba kama kuna hii wimbo inasema Born to Suffer. Kwa hivyo kama ulikuwa na mazoea ya kuimba wimbo ule ya kwamba I'm born to suffer, then sasa hivi yale mambo yamekuja reality, ndiposa unapitia hayo magumu. Wengine wakasema ya kwamba wakati ulienda mahali kutembelea mtu ukaona kuna watoto wako pale na wale watoto wamejichafulia wanasumbua, ukasema kama watoto wanakuanga hivi ni heri nikae bila mtoto. So umefika mahali ya kwamba umeolewa ama umeoa na unajaribu kupata mtoto haupati, then unaanza kunung'unika ukisema ulirogwa. Na kumbuka yale maneno ambayo ulisema. Hii ulimi uko na ulimi ni kiumbe kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Kwa hivyo kabla haujanena jambo, kabla haujafungua kinywa chako kunena jambo juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, ya kwamba kumbuka kuna madhara ya yale maneno. Wewe ni mzazi, uko na mtoto, na yule mtoto ya kwamba umekuwa ukimuita ng'ombe, umekuwa ukimuita mjinga. Sasa hivi umempeleka shuleni, unaona yule mtoto haperform, anajaribu haperform. Sasa hivi uko hapo unalaumu wachawi, unalaumu mganga, unasema mtoto wangu aliendewa. Hakuendewa, ni wewe ambao ulitamka yale maneno mabaya juu ya maisha ya mtoto wako. Kwa hivyo ni vyema ya kwamba chunguza yale mapito ambayo unapitia. Omba Mungu akupe neema uweze kukumbuka yale maneno ambayo ulinena. Kukawa na jamaa alikuwa anapitia mambo magumu. So huyu jamaa ikafika mahali akasema ya kwamba ni heri nikufe. Na kwa sababu ya kwamba alisema ni heri nikufe, na ikafika wakati ya kwamba yale mapito yakaisha, Mungu akamsaidia akambariki, na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo alikuwa anasema ya kwamba alipokuwa sasa ameokoka, ameanza kufanya kazi ya Mungu, Roho wa Bwana akamnenea, akamwambia ya kwamba unajua prosesi yako ya kukufa inaandaliwa. Akauliza aje? Akaambiwa ya kwamba kumbuka siku fulani wewe ndio ulisema ni heri nikufe. Kwa hivyo hiyo process tumeanza kuiandaa. Kwa hivyo huyu jamaa anasema aliamuka na kuanza kugeuza maneno yale. Akaanza kusema ya kwamba sitakufa, nitaishi kulitangaza jina la Bwana. Kwa hivyo pia wewe hayo mapito ambayo unapitia, huenda katika ndoa, katika maisha, katika biashara. Wengine mlikuwa mnachukia biashara, lakini ikafika mahali ikakuwa ni the only option, kazi ambayo iko. So unajaribu kufanya hiyo biashara haiingiani. Aya, umeanza kusema huyu jirani yangu ambaye tuko naye kwa kibanda next ndiye ananiroga. Hapana, ni yale maneno ambayo ulizungumza ndiyo yanakukula. Maneno ya kinywa chako, maneno yako na nguvu, na maneno ukiyanena hayataondoka kabla wewe uyaondoe. Unaweza ondoa maneno yale, unaweza ya kwamba kuyageuza na unaweza kuyatia nguvu. Kwa hivyo ni vyema utafakari. Na ndiposa unapata ya kwamba wakati mtoto ako katika tuseme shule ya upili, ya kwamba mwalimu huwa anamwambia ni vyema uweze kuwa na maono, kuwa na vision. Ndiposa unasikia mtoto anasema I like to be a pilot, I like to be a teacher, I like to be a doctor. Why? Because anajitabiria. Kwa hivyo wengi wetu tulijitabiria maneno mabaya, na ndiposa hayo maneno tumeshakuwa katika ile umri wa mtu mzima, hiyo maneno ambayo ulijitabiria ndio yanakukula. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ningependa ya kwamba ushare hii ujumbe, maana watu wengi wanateseka kutokana na yale maneno ambayo walinena na zile vitu ambazo walifanya. Huenda ya kwamba umeolewa, uko na bwana, lakini huyu bwana yako anaenda nje ya ndoa ama anachukuliwa. Jifikirie, labda wakati ambapo ulikuwa bado msichana, kuna bwana wa wenyewe ambao ulichukua, na kile ambacho unafanyia mwenzako ndicho utafanya nini? Utafanyiwa. Kama kuna Bibi ya mwenyewe ulichukua, then wako atafanya nini? Atachukuliwa. So chochote ambacho unafanya kwa hii dunia, na malipo ni hapa duniani. Usidanganywe na mtu ati malipo ni mbinguni. Hapana, mbinguni tutaenda kule ya kwamba kuimba, kukunywa asali, kunywa maziwa na kungojea siku ya hukumu. Lakini hapa duniani malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hivyo wale watu mko na mazoea ya kufanyia watu mabaya, muache. Mazoea ya kutusi watu, unadharau ya watu, hauwataki, ndoa za wenyewe unajaribu kuleta vitina ili zivunjike. Jua ya kwamba pia yako one day one time, kile ulifanyia mwenzako. Wale ambao mnapasua makanisa, mnajifanya mnafungua mengine, ati juu umejua kuhubiri, unapasua kanisa, unaenda unafungua lako. Vile umefanyia yule mtumishi, pia yako itaweza kufanya nini? Kupasuliwa. Vile umeleta vitina, ndoa ya wenyewe ikavunjika, mke akafukuzwa, pia yako italetwa, itavunjika. Jinsi ya kwamba umechochea ya kwamba mtu fulani amefungiwa nyumba ili ya kwamba hiyo nyumba uingie ndani, pia wewe utachochewa na utafungiwa, na ya kwamba mwingine ndiye ataingia mahali pale. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ningekusia kwamba peleleza maisha yako, yale mapito ambayo unapitia, huenda ni yale mambo ambayo ulinena ndiyo yanakukula. Na ukipata kuna jambo ulinena na ndilo linakukula, kuna njia ya kulitoa. Kitu ya kwanza, tafuta dhabihu, enda nayo madhabahuni, ya kwamba ambia Mungu ya kwamba kuna mambo nilinena juu ya maisha yangu, lakini siku ya leo ninayabadilisha yale maneno yawe ya baraka. Then ambia mtumishi wa Mungu akuombee na mambo itakuwa sawa. Na ya kwamba kuna watu labda ulikosea mama yako ama ulikatusi mzazi, maana ukitusi baba yako ama mama yako, pia wewe watoto wako watakutusi. Kama labda tuseme wewe ni umekuwa mkubwa, mzazi wako alikuwa akiteseka na haukuwa unamsaidia, then ya kwamba pia uko na watoto, inamaanisha ya kwamba pia wewe utateseka, hutasaidiwa. Then enda madhabahuni, ambia Mungu ya kwamba nilikosea hii na hii, naomba ukaweze kunisamea. Kwa hivyo hayo maneno unaweza kuyatoa kwa dhabihu. Tafuta kitu ambacho unapenda sana ili upeleke madhabahuni na Mungu ataweza kufuta yale maneno. Kwa hivyo ndugu zangu, singependa mteseke, singependa ya kwamba watu waendelee kuteseka, ningependa watu muendelee kukua. Maana kiini cha hii YouTube channel Wilberforce TV ni kwa ya kwamba kuwashawishi watu, kuwatia moyo na ya kwamba kuona mumeendelea. So kama huja subscribe, please subscribe our YouTube channel Wilberforce TV na share na ulike. Watch video 3, 4, 5 hivi, then Mungu ataweza kukubariki. Barikiweni sana na muwe na wakati mwema.